Shughuli za usafiri katika barabara ya kutoka Mungatsi, kaunti ya Busia kuelekea Musikoma huko Bungoma zimekwama kwa muda kutokana na hali mbaya ya barabara hiyo ambayo ujenzi wake umekwama kwa zaidi ya miaka miwili.
Ujenzi huo wa barabara hii yenye urefu wa kilomita 28 ulianza mwaka 2016 huku uwekaji lami ukikwamia katika soko la Buyofu miaka miwili iliyopita. Magari, malori na pikipiki hizi zinatatizika kupita kwenye maji haya yaliyotuama katika barabara hii iliyojaa mashimo. Sehemu iliyosalia kutoka soko la Buyofu hadi Mungatsi ya umbali wa kilomita 7 imesalia katika hali mbaya. Wasafiri haswa kina mama wajawazito na wanafunzi wakipitia masaibu si haba.
Hii barabara imechukua zaidi ya miaka 9 ikiwa inajengwa. Ilifikishwa Buyofu pande ya Bungoma, huku upande wa Busia ikabaki. Kama serikali imekataa kututengenezea barabara, ni afadhali sisi wenyewe, nimeambia bodaboda wenzangu tusanyane, tutafute majembe, tutengeneze hii barabara wenyewe.
Angalia hii barabara venye inakaa mbaya, inakaa sasa ni shamba. Kama umeshindwa kutengeneza barabara, mimi nitaleta nduma nipande kwa hii barabara. Hiyo sasa ndio maendeleo unataka kutupea. Kando na hiyo, ulete samaki tuweke kwa hiyo maji, tutakuwa tunavua tukikula. Hiyo peke yake.
Kadhalika, wakazi hawa wanasema kuwa sehemu hiyo imeshuhudia ajali nyingi, huku kilio chao kwa serikali kikikosa kusikizwa.
Tunahitaji kwamba kama tuna mtu ambaye anaweza kututetea aweze kufanya kwamba barabara hii ipitike, tutafurahi sana. Sababu hii barabara ni mawasiliano muhimu sana kutoka Bungoma kukuja Busia.
Mbunge wa Nambale John Bunyasi amewataka wakazi kuwa na subira, akidokeza kuwa serikali ya kitaifa imetenga shilingi milioni 60 kwenye bajeti ya mwaka huu wa kifedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa barabara hii.
Kontrakta mwenyewe alikuwa amekubali kwamba akipata hata milioni 50 yote hiyo itatosha kumaliza hii kazi, akiendelea kudai hii sehemu nyingine.
Ncherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya